Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Ramadhani kumkumbusha binadamu, kunikumbusha mimi na wewe kwamba tumesahau malengo ya kuumbwa, tumesahau malengo ya kuletwa hapa duniani, naye ni namna tunavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Muangalie Muislamu anavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hivi ndo namna tunafaa kuishi katika maisha yetu yote, ndugu zangu. Leo Muislamu katika mwezi wa Ramadhani anapigiwa mfano na watu, wanasema muangalieni fulani, mashallah, jirani yetu, mfanyikazi mwenzetu, mwanafunzi mwenzetu, muangalieni, mashallah, tabia yake imebadilika, anaswali swala tano, swalati alfajiri haimpiti, anaamka kwenye kiamu leil ya tarawih, anasoma Quran, anafunga saum, tabia yake, baadhi ya tabia mbaya mbaya alikuwa nazo yote amewacha. Basi hivi ndo namna Muislamu anafaa kuishi maisha yake yote. Walinaj'ala umruna kulluha Ramadhan, tuifanye umri wetu wote ni Ramadhan. Semeni amin ndugu zangu. Isiwe wewe leo unaswali swala tano kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe leo unasoma Qur'ani kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe leo umeacha madhambi ambayo ulikuwa ukiyafanya kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe mwanamke wa Kiislamu unavaa hijabu ya kisheria kwa sababu eti ni Ramadhan. Hapa itakuwa unakosea ndugu yangu. Kwa masikitiko iliyokuwa kubwa, wengi wetu sisi hapa tunaiabudu mwezi wa Ramadhani wala hatumwabudu Mola wa Ramadhani. Na Mola wa Ramadhani ndio ambaye anafaa kuabudiwa. Hii Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine tu, imekuja na itaondoka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hai daima wala hana mwisho. Sasa ikiwa wewe ndugu yangu leo umeweza kuamua kuyafanya haya ambayo unayafanya katika mema ndani ya Ramadhani na ukayaacha yale maovu, kwa nini usitie nia kuanzia sasa, mimi hata baada ya Ramadhani nitaendelea hivi hivi mpaka mwisho wa uhai wangu?